Misconception. Not that I love that place. You know me, I'm someone niliingia town when I was 14 years old. Sahii naelekea kufikisha miaka ya sponsor. Ni venye mi ni sponsor sina kakitu. Labda nikuweke huku unanifulia mangodha. Anyway, what I'm trying to say is that place, mi nimejilelea town, CBD. Na of course kama nimejilelea CBD ni downtown, 'cause uptown kuna mambo mingi zenye singefika bei. Mi hata maisha inikoroge ama ni lose focus ya maisha. Nyi mnasemanga Afya Center ndio place yenye mnafikanga mnajua town mko wapi. Mimi maisha ikinikoroga ama maisha inipeleke venye inataka, I go back to town. Because town is a place that I call home. Mi nimekuwa chokora wa town, nimelala nje, nimelala Uhuru Park. Like, town has brought me up. Town ndio imenilea. As in nimejilea, but town ndio imenilea. So si eti napenda hiyo place sana. Mi kama sijui, yani like, mimi when I came to town, I came looking for my sister. Nikakaa na yeye for like 2 months. Shit went south. Akaniambia ananirudisha ushago. Akanipandisha gari yake, akanipeleka mpaka Tea Room. Kufika Tea Room, akanilipia gari na akanipeanga 2000. Alafu, zile vitu zote alikuwa amenibaia, nguo na viatu nini nini, akaninyang'anya. Akaniacha hapo hapo Tea Room, nirudi ushago. But nikipiga hesabu nikirudi ushago budangu ataniua ama anifanyie kitu mbaya, nikaona siwezi rudi ushago. So mi nikashuka ile gari alikuwa amenipandisha, nikabaki na thao 2, sina nguo, sina viatu, sina simu, sijui anyone. I had to figure out my life from hapo Tea Room. So mi town imenilea. So like mi kama kuna place moja yenye nakuanga nimepea heshima ni town. So si ati mi napenda town, ni ati town ndio home. Like mi sahii hata nivunjike spinal cord, siwezi enda hivi na Meru, 'cause there is no help that I'm gonna get in Meru. Town is home for me. Okay?